Semaji, mechi imemalizika ugenini, sare ya bao 1-1 dhidi ya IHEFU. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa niaba ya uongozi, lakini pia kilichopo mbele ni mchezo wa dabi dhidi ya mtani wetu?
Ni matokeo mabaya, lakini hatuna budi kuyapokea kama yalivyo. Ni matokeo ya mpira wa miguu, ni mwendelezo wa matokeo mabaya ambayo tumekutana nayo ndani ya siku chache, takriban wiki moja, wiki mbili, tumekutana na matokeo yasiyomridhisha kila mwanasimba, lakini hakuna ambacho naweza kuzungumza zaidi ya kusema kwamba huo ndio mpira wa miguu. Kuna wakati unafurahi kwa muda mrefu zaidi na kuna wakati unaweza ukajikuta unahuzunika kwa muda mrefu zaidi. Tumepata matokeo haya ambayo sisi kama Simba hatukuyategemea na hatukuyataraji. Tulitaraji sana kupata ushindi katika mchezo leo ili kuwafuta machozi wana Simba, lakini kutengeneza confidence kuelekea katika mechi ambazo zimesalia za ligi kuu ya NBC. Na ukizingatia tumebakiwa na wiki ijayo tuna mchezo mgumu, mchezo wa dabi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kupata ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya IHEFU ili kutengeneza confidence kwa wachezaji na confidence kwa mashabiki ya kwamba tunaweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Lakini kwa bahati mbaya tumepata matokeo mabaya. Ni makosa yetu wenyewe ambayo tunaweza tukajilaumu nayo. Ukiangalia mechi zote tatu ambazo tumepoteza hapa, shida imekuwa ni ile ile tu, kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza. Leo tulikuwa kwenye ubora wetu kama kawaida, tukaweza kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa na tukatengeneza nafasi nyingi, lakini shida ya kutumia nafasi kuwa goli imeendelea kutuadhibu na hatimaye tunakwenda kuambulia sare ya bao 1-1. Ni matokeo yasiyompendeza kila mtu, lakini hatuna budi zaidi ya kuendelea kupambana kwa ajili ya mechi zijazo. Tumebakiwa na michezo 10 mkononi na njia pekee ya kuwa salama ni kupambana na kushinda michezo hiyo 10 ambayo imesalia. Inawezekana kuna mtu asilione hilo kwa sababu performance inashuka siku hadi siku, lakini hatuna budi kuendelea kupambana sisi kama Simba, sisi kama mashabiki, lakini vile vile wachezaji na wenyewe kuongeza ari ya kujituma kwa ajili ya kuipigania Simba. Tunahitaji kumaliza katika nafasi nzuri zaidi, kwa maana nafasi ya kwanza. Hivyo lazima tuongeze bidii ya ndani, kwa maana ya internal, tuongeze bidii ya ndani, lakini vile vile kwenye makosa ambapo tunafanya wenyewe tuende tuyaondoe hayo makosa ili tuwe na matokeo chanya katika mechi zijazo.
Tayari limeshamalizika, kilichopo mbele ni mchezo wa dabi. Kwa niaba ya uongozi, nini ambacho ungependa kukizungumzia kwenye tukio kubwa linalofuata, mchezo mkubwa nchini, mchezo mkubwa Afrika na mchezo ambao unatazamwa na mashabiki wengi duniani wa soka?
Tumemaliza hili ambalo limetuleta hapa Singida na sasa tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata, mechi ya dabi tarehe 20 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaondoka Singida kuelekea Dar kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo, na tunakwenda kufanya maandalizi makubwa ili kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo inabeba heshima kubwa ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inabeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ukipata matokeo mazuri, manake unapata heshima kubwa katika mpira wa Tanzania, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tungependa kuona tunatengeneza heshima kubwa kupitia mchezo huo. Mchezo wa kwanza matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, kwa lazima turekebishe pakubwa ili tuende tukapate matokeo mazuri katika mchezo huo. Nami nitumie nafasi hii kuwaambia wana Simba, pamoja na kwamba tumepata matokeo mabaya katika michezo mitatu, lakini matokeo yote hayo tuyaache, twende tukaipiganie Simba yetu tukapate matokeo mazuri katika mchezo huo. Imani yangu ni kwamba kila idara ikifanya kazi yake ipasavyo, kwa maana ya viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki na benchi la ufundi, tutakwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo huo, Mwenyezi Mungu akipenda. Tusikubali na tusiiache timu yetu ikaenda kwenye mchezo wa tarehe 20 bila wanasimba kufanya maandalizi makubwa, kwa sababu fedheha unaoipata katika mchezo huo ni fedheha ambayo inadumu miaka na mikaka. Sasa wanasimba, pamoja na haya yote ambayo yametokea, lakini lazima tujishike vilivyo, tupambane sawa sawa, Twende tukafanye vizuri katika mchezo wa tarehe 20. Na mimi naamini hivyo. Tukiangalia timu yetu pamoja na matokeo mabaya ambayo tumepata, lakini bado tuna timu bora sana ya kujivunia. Timu ambayo inaweza kucheza mchezo mzuri kwenye kila mechi. Tunachokosa tu ni namna ya kutumia nafasi, lakini kutawala mpira, kutengeneza mashambulizi na kila kitu tunafanya kwa 100%. Maanake ni kwamba tunao timu nzuri ya kiwango hicho. Kilichobaki tu ni kutumia hizo nafasi. Sasa tunafanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, kila idara ikiimprove, kwa sababu ni mechi kubwa ambayo inapaswa uende ukiwa umejiandaa kwa 100%. Mimi imani yangu ni kwamba mechi ya dabi inahitaji concentration kubwa ambayo wachezaji wetu wakiamua kuwa nayo wanakuwa nayo, na tunaweza tukapata matokeo katika mchezo huo. Wana Simba, twendeni tukapambane, tukaipiganie heshima ya Simba kwenye mechi ya dabi.
Asante sana Semaji.
Flesh.